Kwanza nafikiri hili swali ilitakiwa kujiuliza toka mapema kwamba kwa nini niliamua kuzaa mtoto mmoja, kwa sababu hii ni historia na miaka 16.
Mtazamaji, hebu naomba ukae makini. Nadhani ni swali muhimu sana, ni swala la kiroho afu ni swala la kutisha. Sio swala la kawaida, ni swala ambalo limekaa in deep sana kiroho. Alafu unaweza ukamuona Mbarikiwa au mama Mbarikiwa kama ni kama haziko sawa hivi kwa akili za kibinadamu. Mama Mbarikiwa, kwa nini kwanza mlizaa mtoto mmoja tu? Na ndio maana shetani amepambana, yule mtoto amemuondoa na imemvuruga sana Mbarikiwa, yani kiujumla ukimwangalia imemvuruga sana. Umenielewa vizuri? Ni kwa nini ulizaa mtoto mmoja mama? Labda useme kidogo.
Ni kwamba msingi wa sisi kuzaa mtoto mmoja ni malengo na wito, kwa sababu angeweza kuelezea wito wake namna alivyoukuta, alafu mimi mwenyewe pia vile alivyonikuta. Mimi nilipanga kuzaa mtoto huyu kabla hata sijaolewa, naye nikamkuta amepanga kuzaa mtoto huyu mmoja tu. Kwa hiyo Mungu akawa anatukutanisha kwenye maeneo hayo. Sasa mengine hapa niongee tu kwa ajili ya funzo. Mimi nimetafuta njia zote za uzazi kwamba nizuie nisizae. Njia zote za hospitali zimeshagoma, hakuna iliyokubali hata hii. Kwa hiyo tumeishi miaka 16 hiyo mpaka leo hii, kiwango ambacho hata ikitokea we jua ni Mungu tu kaamua kufanya vile. Na kwa nini kastopisha? Basi ni Mungu kaamua kufanya hivyo. Yeah.
Nikuongezee jibu.
Ndiyo mtumishi.
Swali ni kwa nini mliamua kuzaa mtoto mmoja na kwa nini harakati za kuzaa mwingine isipatikane? Moja, majibu mengine yaliyojibu, lakini pia niliamua kuzaa mtoto mmoja. Kwanza tu niujulishe ulimwengu kwamba sijashindwa kuzaa, naweza. Lakini mbili, nilikuwa nimejua hata nizae watoto 10 kwa aina ya maisha niliyo nayo ya wito wangu, wangeuawa tu, au mimi ningekufa mapema sana, niwaache watoto hawana baba, niwaache watoto hawana baba wakiwa leo hii. Hata mtoto wetu alipokuwa hai na sisi, ukisema lipi ni la maana, kwa mfano ingetokea nife mimi nimwache yule mtoto, bado angeishi maisha mabaya sana.
Au nife mimi, yani
Au afe mama yake, tumwache mtoto abaki, angeishi maisha mabaya sana. Kwa hiyo kwa maisha ya haki niliyo nayo, kimsingi unaona kuwaleta viumbe wengine duniani, umewaleta tu waje wafe kifo katili, ama umewaleta waje wawepo duniani wakati mzazi ameshaondoka mapema. Kwa hiyo hiyo ni maombi kwa Mungu. Mimi nijuacho, mimi wala mke wangu hatuna upungufu wowote, hatuna mapungufu yoyote yapelekayo watu kuzaa, na njia zingine zote ni maombi tu ambayo Mungu kama alivyokuambia ametumia njia zote za uzazi wa mpango, zilimkataa. Sindano ilimkataa, si vidonge vilimkataa, ametumia za hospitali kabisa azuie kuzaa, vilimkataa.
kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Kwa mwisho wa siku ilikuja tu ni njia ya kawaida ya asili ya Mungu, ambayo kimsingi sio kana kwamba leo hii useme sina uwezo wa kuzaa, ye hana uwezo wa kuzaa. Hapana, ila kwa dua na sala kwa Mungu tumeona Mungu, naweza nikazaa mtoto hata kuwa na baba au hata kuwa na mama kwa muda mfupi tu baadaye, au tukazaa mtoto bado hao walioua akili yao ikawa pale pale, au kuwakomoa ni kuua tena, kwa sababu wanachotaka, acheni kupinga mabaya kwenye jamii.
Yes, yes.
Mkiacha mtakuwa salama, ni insurance yenu. Lakini mimi naamini dunia inaweza ikawa salama ikiwa na watu kama mimi watakao kuwa napinga mabaya mpaka ubaya unaondoka au wabaya wanaondoka au wema wanauawa. Kwa hiyo maisha ni hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku swali lako nadhani liko hivyo.